Za kuhusiana na featuring na Harmonize. Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na mziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba akirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yupo karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi wanatamani kufanya kazi na 20%. Yeah, lakini pengine wakiongea hiyo story kwao inakuwa sio mchongo. Inakuwa ni kawaida tu, bana. Mi hapa sina kiki wala sina mchongo hapa town, hata nikiongea kitu akisikilizwi. Maana hata wiki iliyopita nimetoka kufanya kazi na rafiki yangu Koba, yule wa watu pori. Ila ni kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba Koba yuko wapi, anafanya nini. Ni tabu sana kuigeuza kuwa kwamba hiyo ni story kubwa sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo yangu binafsi, sikutaka kwanza kuinterfere kwa sababu hayo mambo yalikuwa pia ni serious. Nikasema niamalize kwanza, aidha kama nitapata muda wa kuzungumzia swala hilo nitalizungumzia, kwa sababu usije maana niweza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani, lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu eti 20 umejisikiaje Harmonize alipokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa any concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni nini? Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi, ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine si waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inavyokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu wataipokea kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine vingi tunavyoviona tunaviona tu juu juu, hatuvijui ndani wake. Alafu kitu kingine nisingependa mimi eti katika watu watatu au wanne eti nibaki na mmoja. Bora niwakose wote. Sijui unanielewa. Maana kuna watu walikuwa wanaanza kutazama 20 sasa ni chawa mpya. Ni chawa anayefuata sasa. No. Tutakutana kwa kazi, tutafanya kazi. Na itakuwa over. Au itakuwa na muendelezo kwa ajili ya kazi hiyo itakayokuwa ya kwanza. Lakini hakutakuwa na big chawa hapo. Kwa sababu mimi katika uhalisia ukiniuliza katika hawa huyu na huyu na huyu na huyu nampenda nani? Mimi napenda wote. Napenda kuwa support wote, napenda kuwatazama wote vizuri. Kwanza sipendi hizo kelele.
Tena isitazamwe kama mimi sasa nitakapokuwa nimefanya kazi na Diamond na Harmonize, basi maana yake sitakuwa na ukaribu na mtu fulani au mtu fulani sitaongea naye au mtu fulani sitamsikiliza. Hapana. Wanafanya yao, mimi nitafanya yangu. Ndio maisha yalivyo hivyo. Mimi siamini katika mziki unavyoendeshwa sasa hivi. Mimi naamini katika uandishi bora na uimbaji bora. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini nitawaruhusu watu nyinyi mlionizunguka kama mtakuwa na maswali yenu. Maswali yako ni mawili.
Yeah. Swali moja.
Mimi nipo siku zote, lakini ukikuta kuna sehemu kuna shamba, hata kama alilimiwi na mwenyewe, hujaambiwa ukalime wewe. Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kukaa kwangu pembeni hakukunifanya niwe sina haki kwenye kazi zangu. Au kuchelewa kuingia katika hayo mambo hakukunifanya eti nimetoa, hakukumaanisha kwamba nimetoa ruksa ya mwizi yoyote anaweza akaiba kazi zangu. Nafikiri swali hilo nimelijibu. Kuhusiana na nguvu gani nilionayo, wewe kuna siku ushakuona niko weakness mimi? Wewe ushakuona mimi niko dhaifu hata siku moja? Mimi unijui nikiwa nacho, unijui nikiwa sina. Kwa hiyo mimi sinaga udhaifu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Ninayo nguvu lakini pia ninauelewa. Najua sasa hivi naweza nikafanya nini ili mradi nimkamate huyo mwizi wangu.
Sawa.
Ya, pengine au ninayo nguvu ya kumfikia mwizi wangu sasa hivi. Ya, tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho hata aliyekuwa anapiga muziki wangu nilikuwa simjui. Yaani yule DJ anacheza muziki wangu radio nilikuwa simjui. Japokuwa nilikuwa mpaka nikafika kuwa na mwanamuziki namba 1. Lakini sikuwahi kumjua nani aliyekuwa anapiga muziki wangu kutokana na gaps. Mimi nipo huku, niko busy na hiki, niko busy recordings, niko busy kwa mashow, niko busy na nini. Wapo watu wanaoendesha hizo kazi.